Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15. Na nitakualika ukifika hapo kwa utulivu mkubwa sana, kwa utulivu mkubwa mno, utulie sura ile ya 15, na tutasoma mfungu machache, hatutaweza kwenda mbali zaidi, lakini ninakutia moyo kwamba tutasoma mafungu machache kati ya mengi yaliyoko hapo, na kwa sababu tunaunganisha ili tupate wazo la msingi, tutasoma fungu la kwanza mpaka la fungu la kwanza, tutasoma at least tusome mpaka 14. Nafikiri 15. 15. Ndipo roho ya Bwana ikamjia nani? Tusome pamoja. Ndipo roho ya Bwana ikamjia nani? Mwana wa nani? Naye akatoka ili amlaki nani? Akamwambiaje? E Asa na nini? Na nini? Bwana yuko wapi? Mkiwa alafu nanyi mkimtafuta, lakini mkimwacha, basi kwa siku ngapi Israeli wamekuwa hawana nini? Mungu wa nini? Wala hawana, wala hawana. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, alifanya nini? Hata na zamani zile hakukuwa na nini kwake yeye atokaye. Sisi tusome pamoja. Ila nini? Juu ya wote wakao katika nini? Walivunjika vunjika taifa juu ya nini? Na mji juu ya nini? Kwa sababu Mungu aliwafanya nini? Kwa shida ngapi? Nanyi jipeni nini? Wala mikono yenu isifanye nini? Kwa maana kazi yenu itakuwa na nini? Naye Asa alipoyasikia maneno hayo, yaani unabii wa nani? Akatiwa nini? Akayaondolea mbali nini? Katika nchi ya Yuda na wapi? Na katika miji aliyofanya nini? Milimani mwa nini? Akaitengeneza upya nini? Ya nani? Iliyokuweko mbele ya ukumbi wa nani? Akakusanya Yuda wangapi? Na nini? Na nini? Wa Efraim na wapi? Na wa nani tena? Kwa kuwa walimjia wangapi? Katika nini? Walipoona kwamba Mungu wake alifanya nini? Basi wakakusanyika huko wapi? Ulikuwa ni mwezi wa ngapi? Na mwaka wa ngapi? Wa kumiliki kwa nani? Wakamchinjia Bwana siku ile katika nyara walizoleta dhabihu za ng'ombe 100 ngapi? Na kondoo wangapi? Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta nani? Bwana Mungu wa nani? Kwa mioyo yao mingapi? Na kwa roho zao ngapi? Na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atafanya nini? Akiwa mdogo awe ni mwanamume. Wakamwapia nani? Kwa sauti ya aina gani? Na kwa nini? Na kwa nini? Na kwa nini? Na Yuda wote wakafanya nini? Kwani wamefanya nini? Na kumtafuta kwa nini? Naye amefanya nini? Naye Bwana akafanyeje? Haleluya! Na hilo ndilo neno la Bwana. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tumepitia uzoefu wa maisha bila wewe, hayana utulivu. Ila neno lako limesema walipokutafuta uliwastarehesha pande zote. Ninaomba matokeo ya kambi hili iwe ni watu waliomtafuta Bwana na kumpata, na wapate kustarehe pamoja na Bwana. Tufundishe.
Sasa katika jina la Yesu Kristo, amen. Mwitikio sahihi kwa neno la Mungu. Mwitikio wa namna gani? Sahihi kwa neno la Mungu. Ninatamani tu ujue kwamba kama kuna kitu kitaleta tofauti, si wewe kuwepo kwenye hili kambi na kukaa na kusikiliza nyimbo na kukaa kwenye washa mbalimbali na kuhudumu na kuwa na kumbukumbu za majina ya wachungaji waliotoa huduma na matukio yaliyotokea, havitaleta tofauti. Kwamba kambi lenu mmeandaa vizuri, mmekula vizuri, milioni 15 zimeisha, haileti tofauti. Eti kwamba Njoro walikuja wakaimba, jamani, wana nyimbo nzuri wale, haileti tofauti. Yesu alitamani watu wake wafahamu ya kwamba watakapojua namna bora ya kuitikia italeta tofauti. Hivi kambi likiisha, una mpango wa kufanya nini? Umebainisha yapi ya kufanyia matengenezo kwenye maisha yako? Maana hata mimi niliyekuja hapa nataka niwaambieni ukweli halisi ni huu. Mungu amemleta mdhambi mmoja anayeitwa Allen kwenye kambi la Majengo ili ambadilishe.
La Mombo.
Hivi nimesema Majengo? Hivi nimetaja Majengo? Sikioko amesema nitaenda Majengo, ndio maana nimesahau. Kwa hiyo Bwana amenileta na mimi Mombo anibadilishe. Kwa taarifa yako, hakuna aliyekuja kwenye mkutano kuhudumia mkutano, maana Bwana hawezi kuweka watu wa thamani kiasi hiki katika mikono dhaifu kama ya Yoze, Nuru na Allen. Ni Mungu amekuwa pamoja nasi. Hata kwaya walipochagua nyimbo hawakujua hata wanaenda kuimba kwa watu wa aina gani. Ni Mungu alituandalia huduma hii. Ni upi utakuwa mwitikio wako wakati huu? Sasa inaonesha dhahiri ya kwamba Asa aliposikia maneno ya Azaria nabii aliyepewa unabii kwa wakati huo ambapo Bwana alitaka watu wake wageuke. Maneno yaliyotolewa katika mkutano huu yanawataka watu wageuke, waache mazoea, waache kulizoea kanisa, wamfahamu Mungu wa kweli, Wakristo walio na mwelekeo sahihi wa imani na mwenendo, watu ambao wataishi sawasawa na kile wanachokiamini. Asa kwa dhahiri kabisa akawa tayari, akajitia moyo, akajiweka kuwa imara. Matengenezo ya kweli hayatafanywa na watu dhaifu wanaopenda kupetiwa petiwa na washiriki. Hawawezi kuleta matengenezo. Matengenezo ya kweli hayataletwa na viongozi wa kwaya wanaopenda kupendeza pendeza tu watu bila kujali Mungu. Matengenezo ya kweli hayataletwa na wachungaji dhaifu wa mishahara. Matengenezo ya kweli yataletwa na watu imara, watu ambao wamejitia nguvu katika Bwana, watu ambao hawatatazama nani amefanya nini, watauona muda wao wa uongozi kama zamu yao kwa Mungu wao. Makuhani waliofanya huduma hekaluni walikuwa na zamu zao. Walichofanya, kila mmoja alitafuta kumpendeza Mungu kwa zamu yake. Hata wakati wa wafalme walitawala kwa zamu zao. Ngoja nikupe siri, usiumizwe sana na mambo yanayoendelea yasiyotia moyo kwa wengi wasiotaka matengenezo. Amka, amua kutengeneza sasa kwa nafasi ulionayo. Amka, amka, sikiliza.
Hivyo Asa hakuchukua hatua hizi peke yake. Sikiliza nikwambie, aliwaeleza watu hitaji la matengenezo. Aliwaambia Bwana anataka tufanye. Biblia haielezi tu, lakini Asa alipita akasema Bwana amenena, sio saa ya sherehe. Mungu amesema tujitie moyo katika kumtafuta yeye. Watu wa Mungu, na ijulikane kwamba Bwana amekuja kuwatia moyo mfanye matengenezo. Kuna kitu cha kutengeneza, kuna jambo tu la kutengeneza Bwana anataka fanye. Baada ya Asa kuchukua kusikia sauti ya Mungu kupitia nabii, sikiliza nikwambie, Asa hakukaa akasema jamani, sasa tuombeni ili Mungu afanye haya mambo. Hivi sijui kama mnaelewa. Hakai akasema jamani, sasa tukaeni tuombe ili Mungu afanye matengenezo. Sikiliza nikwambie, kuna mambo yanahitaji maombi na kuna mambo yanahitaji hatua za utendaji. Mzee wa kanisa, unapoona kanisa limeshuka kiroho, mchungaji, kanisa limeshuka kiroho, ni kweli watu wanapaswa kuomba, ila kuna hatua za matengenezo. Kuna mambo mengine si ya kuombea. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna hatua inafika si za kuomba, ni hatua za kufanya matengenezo. Kuna mambo ya kufanya, kuna saa ya kuomba, lakini maombi hayachukui sehemu ya wajibu. Ni lazima kanisa liamke, lijue kwamba kuna hatua za kufanya. Mmeiona dhambi katikati ya kundi dogo la watu, muombeeni mtu. Sehemu ya wajibu wetu. Mungu anatutegemea ya kwamba tuchukue hatua wakati mtu anapoasi na kwenda mbali. Ngoja nikwambie, huo taratibu, lakini kwa haraka mno husambaa. Si tu kwamba utaishia kwake, wengine hutiwa moyo kwamba wanaweza wakadumu katika dhambi. Dhambi ya mtu mmoja inapoachwa, mwongozo wa kanisa unasema dhambi inapoachwa na kanisa likijua ya kwamba hiyo dhambi ipo, likainyamazia, dhambi hiyo hugeuka na kuwa dhambi ya kanisa zima. Hivi mmenielewa? Sikiliza. Wakati anapofanya Asa, analeta matengenezo, anaingia katika utendaji, anaondoa visivyohitajika katika ibada, anatoa taratibu zilizoingizwa kwenye ibada ambazo hazipo, anaziondoa, alafu baadaye anarejesha ibada ya kweli. Ninataka nikuambie ya kwamba hatua za dhati zinapaswa kufanyika ili Bwana aabudiwe katika roho na kweli, ili kanisa liandaliwe kukutana na Kristo hivi karibuni. Hivi unajua kuna mambo yameingia kanisani wala si ya kwetu. Wala si ya kwetu. Ni ibada kabisa za kimizimu na zipo kabisa ndani ya kanisa, na hakuna anayesema, hakuna anayesema. Wazee hawa na wachungaji hawa wanakwenda wanaendesha huduma za mazishi mahali, na wanaenda wanatazama, na unaona kabisa ya kwamba hawa Waebrania wa kweli kabisa, wanaomfahamu Mungu, wanaojua wafu hawajui neno lolote, lakini nao wameleta na maua yamewekwa hapo, na maua yamewekwa hapo, yanawekwa kwenye makaburi, mashada yamewekwa hapo, yanawekwa kwenye makaburi, wanapamba makaburi. Hawa ambao wanajua kabisa mtu akifa hajui neno lolote, kumbukumbu zake zimetoweka, mapenzi yake na machukio yake hayapo tena. Lakini ndio hawa, ndio hawa, ndio hawa wanashona na t-shirt wanaandika tulikupenda, lakini Mungu amekupenda zaidi. Ni Waebrania hawa. Lakini mbona wakipewa nafasi ya hotuba wanasema wafu hawajui neno lolote?
Yaondolewe. Jamani, Bwana asifiwe. Ni lazima yaondolewe, ni lazima yaondolewe. Hakuna namna, hakuna matengenezo yasiyohusisha kuondoa uovu ulioingia kanisani. Uovu wa kuwa na aina za ibada ambazo hazina utulivu kwenye ibada, minong'ono kwenye ibada, hakuna watu waliokuja mbele za Mungu wao kwa unyenyekevu, hawapo, hawapo. Na wanakuja kanisani hawana Biblia. Na cha ajabu sana, Mungu anaona vingi. Yaani hautaamini Pastor Yoze kwamba pochi ya mama ya siku hiyo imechukuliwa ya kwenda kanisani, maana imemechishwa na kiatu alichofanya nini, alichovaa, ndio iliyoandaliwa. Alafu Biblia ikachukuliwa hii, ikajaribu kufitishwa kwenye pochi, ikakataa, maana pochi ni ndogo kuliko nini. Biblia ikarudishwa iwekwe, pochi iende wapi? Kuna aina ya ibada ambazo watu wamekuja tukana kwamba wamekuja kwenye social event, ni kama ni tukio la kijamii tu. Watu wamekuja, wakati Biblia inasoma watu wamekuja tu wameshangaa. Mnisamehe wapiga vyombo, kuna watu wanakuja kanisani wapiga vyombo hawana Biblia, hawana, na hakuna kipindi chochote ambacho wanahusika nacho isipokuwa uimbaji peke yake. Na wengine kabisa wanaweka headset, ibada zinaendelea, mtu ameweka headset anasikiliza, anapiga kinanda. Alafu nyie mnadhani kama hivi, mnafikiri huyo anaweza kuiongoza kwaya ikapata ushindi dhidi ya dhambi? Kuna mambo ya kuondoa, lazima yaondolewe ili ibada ya kweli irejeshwe. Lakini wakati yale yaliyo maovu yanaondolewa, lazima mambo mema yarejeshwe. Watu watiwe moyo kuwa na kichwa katika ibada. Watu watiwe moyo kuirejesha madhabahu iliyopotea, madhabahu iliyovunjwa, mahali ambapo, ngoja niwaambie, mmeshawahi kwenda watu wanaohudhuria mahakamani? Nani anakwenda mahakamani apige kelele? Ni nani? Kwa hiyo hizi mahakama za dunia hii ni za heshima kuliko madhabahu ya Mungu ya ibada. Hatujamjifunza huyu Mungu, hatuwezi kwenda kukaa naye. Kama malaika wanafanya ibada asubuhi mpaka jioni, hawachoki. Alafu wewe eti unakuja siku ya Sabato, ameingia saa 5, alafu baada ya muda utamkuta anajivuta kwenye kiti, yani amekaa kana kwamba amekaa baa. Alafu anaangalia anasema, mhudumu amechelewa leo, mhudumu amechelewa, huyu mhudumu amechelewa. Ila akiitwa kikao cha mkuu wa wilaya hawezi kupiga kelele kwamba amechelewa. Ninawatia moyo, ni lazima turejeshe ibada. Jamani, Bwana asifiwe. Ni lazima turejeshe ibada ya kweli. Mungu anatutegemea tufanye hivyo. Dhambi inaporuhusiwa ikawa sehemu ya maisha, ikiwa hakuna hatua za dhati zinazoweza kuiondoa dhambi katikati ya watu wa Mungu, kanisa litapitia vipindi vya majuto makali sana. Kitabu cha Waebrania 3:13. Waebrania 3:13, ninakualika tusome pamoja. Waebrania 3 sura ya 3 mstari wa 13. Biblia inasema maneno haya, sikia: lakini muonyane kila siku maadamu inaitwa leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo, kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka lini? Mwisho. Onyaneni. Kanisa lisilo na maonyo haliwezi kusimama. Kwaya ambayo haiwezi kufikia hatua ikawa na hatua za maonyo haiwezi kusimama. Mioyo ikishafanywa migumu, Roho Mtakatifu anakosa nafasi ya kukaa ndani yetu.
Sikiliza. Asa alichofanya, aliondoa miungu migeni iliyokuwa katikati ya watu. Alivunja madhabahu zilizokuwepo katikati ya watu. Ili turejeshe ibada ya kweli. Hatuwezi kuchangamanisha ibada ya kweli na ibada ya uongo. Haviwezi kukaa pamoja. Havitaweza kukaa pamoja. Hatuwezi tukawa na miungu mingine pamoja na Mungu tuliye naye. Sikiliza. Mtu mmoja anaitwa Rosia anasema maneno haya. Anasema hana mashaka kwamba swala la kurejeshwa kwa ibada ndilo swala lililomfanya Mungu kurudi tena na kukaa katikati ya watu wake. Maana alisema katika Kutoka 25:8, nifanyieni patakatifu nipate kukaa wapi? Kati yenu. Ikiwa hatujatakaswa, Mungu hawezi kukaa katikati yetu. Hawezi kabisa kukaa. Sikiliza nikwambie. Asa alifanya mambo yafuatayo. Aliondoa ibada ya sanamu kutoka katika nini? Kutoka katika nchi ya watu wake. Lakini alirejesha kafara. Alikusanya watu waaminifu wote akawaleta Yerusalemu. Aliwakusanya watu ili Mungu akae pamoja nao. Lakini pia alihuisha agano la Mungu na watu wake. Lakini alichukua hatua juu ya wale ambao hawakufuata hatua za uamsho na nini? Na matengenezo. Tunapofundisha haishii tu katika kufundisha. Mungu anatutaka kusimamia kile tunachofundisha. Yeye Bwana asifiwe. Anataka kusimamia tunachofanya nini? Tunachofundisha. Cha ajabu sana, Asa alifanya jambo hili. Mama yake mzazi alijenga madhabahu kwa Mungu mwingine. Kwa kawaida mama wa mfalme alikuwa anaitwa malkia. Yaani mfalme anapotawala mama yake anaitwa nani? Malkia. Ila Asa alipokuwa akifanya matengenezo, akaenda akamwambia mama, hustahili tena kuwa malkia, maana umejenga madhabahu ya Mungu mwingine. Jambo la pili, akaenda akaivunja madhabahu aliyojenga mama yake. Mtakachofanya kwa huyu, mfanye kwa yule mama, mfanye kwa mchungaji, mfanye kwa mzee wa kanisa. Hayo ndiyo marudi ya kweli na nidhamu ya kanisa itarejezwa tena. Huyu ni mama yake anayemzaa. Huyu ni mama anayemzaa, na anamwambia kwa hivi ulivyo haustahili kuwa malkia. Unaweza kushughulikia mume wako ukiwa shemasi mkuu. Wewe ni shemasi mkuu wa kike, na mume wako anaenda anavunja ndoa za watu nje. Kuna kina mama wako hapa ambao hawawezi kusimama na kusema msaidieni mume wangu. Sifike saa tuwe na wazazi ambao wala hatutumi mashemasi, maana baba anakuja anasema nisikilizeni vizuri, huyu mwanangu mimi nawaambia huyu ni mzinzi, msipomsaidia atakufa. Kwa nini kanisa lihangaike? Wewe mwenye mume unajua kabisa mume wako, alafu kuna wengine wanasema aliyemwona mume wangu aje ashuhudie. Hivi unaelewa ndicho alichowaambia Israeli? Nitafunua nguo zako mbele ya maadui zako, uchi wako uonekane. Unafanya zinaa, unataka wakuone. Mbona mchungaji Uze hatupaswi kufanya vikao virefu? Sikumwambia Mungu huyu amekataa neema yako, tunaomba aonekane ili uende ukazini, alafu ukitoka kwenye hiyo gesti akili yako yote imeruka, udhani umevaa na hujavaa, utembee na suti uliozaliwa. Si unataka uonekane? Taratibu hizi za kutumia watu ni mkono wa upendo wa Mungu. Kubali kurejeshwa kabla rehema haijakoma. Kubali. Baraza lililomtafuta Bwana ambalo limekaa na Mungu, lenye uzoefu na Mungu, halitatumia muda mrefu katika urejeshwaji. Litasema na watu wataelewa Mungu amesema kupitia watu hao. Anzeni ndani ya baraza la nini? La kanisa. Matengenezo ya kweli yakianzia hapo, Mungu atalirejelea kanisa lake. Atarejea kwa kanisa lake. Mchana wa leo Ninataka tu nikwambie jambo moja. Kuna nafasi ya kutengeneza tena. Je, ni shauku yako kutengeneza pamoja na Bwana? Tunapohitimisha kambi hili, ngoja nikwambie, matengenezo sio rahisi. Matengenezo haya ndio yanafanya watu wanasemwa vibaya kanisani na kuonekana kama ni viherere. Matengenezo haya ndio yanafanya wengine wanaonekana vimbelembele wanaopenda nafasi za uongozi. Haya matengenezo ndio yanaonekana wengine wanaonekana kama ni wa kiroho zaidi kuliko wengine. Lakini nataka nikwambie, Mungu anatutaka kuwa wakamilifu kama yeye alivyo mkamilifu. Tuacheni kutiana moyo kwamba hakuna aliye mtakatifu. Ngoja nikupe siri. Wakati mwingine tunaenda kwenye mabaraza ya kanisa tunashindwa kufanya maonyo na marudi ili kulisaidia kanisa, maana anasimama tu watu wawili watatu wanasema asiye na hatia aanze kurusha jiwe, na baraza lote limefanya nini? Linyamaza. Mungu ametuweka ili sisi wa dhambi tusaidiane tupate uzima wa milele. Ni kweli ya kwamba na dhambi yangu inayonisumbua, ila sasa awamu hii baraza hili ni jina lako, tumalize na la kwako, linalofuata litakuwa la kwangu. Hivi mmeelewa vizuri? Yaani usifike hatua mchungaji ukasikia mtu anasema sema pastor, hakuna mtakatifu hapa, ukitaka kufuta tutafuta wote. Acha tufute wote, maana ndio njia ya Mungu kututengeneza. Yaani tufute wote, na tukimaliza tunamaliza na mwenyekiti wa nini? Wa baraza la kanisa. Na kwenye urejeshwaji hivyo hivyo wote wanarejeshwa kanisani. Na nataka niwatie moyo, marudi sio adhabu, marudi ni neema ya wokovu. Nimwambiapo mtu mbaya utakufa, na wewe ukamwona anakufa, na wewe humuoni, anasema mtu huyo nitamhukumu, lakini damu yake. Mungu akamchukua Ezekiel katika sura ya 37, akampitisha katika bonde lililojaa mifupa mikavu, akamsogeza karibu aone. Ngoja nikupe siri, mtu yeyote ambaye uliwahi kupita karibu ukamwona akitenda dhambi, uhalisia ni huu: Mungu aliruhusu upite hapo ili wewe umsaidie kiroho. Na nataka nikwambie, usipomsaidia wewe, damu yake iko mikononi mwako. Ulipita ukaona anatoka gesti, ni wewe ulituma upite njia hii. Ulipita ukasikia anasengenya, ni wewe uliwekwa upite njia hiyo. Na kuna baadhi ya watu ambao wanalichafua kanisa kuliko hata watenda dhambi wenyewe. Maana kuna mwingine akishasikia dhambi ya mtu hamsaidii, ila ndiyo injili ya juma hilo. Wiki kisha ni kanisa lote limechafuka kwa dhambi ya mtu mmoja. Ngoja niwape siri, mtu anapoanguka dhambini si injili, sio habari njema. Hata hivyo haliwi sehemu ya matangazo ya kanisa. Yaani kila wakati mtu anataka amefuta ushirika, amefuta ushirika, amefuta ushirika. Nataka nikwambie ni kilio mtu mwenzetu anapoanguka. Yeremia anasema msilie kwa habari ya mtu aliyekufa, lieni kwa ajili ya huyo ambaye ameenda mbali na nyumbani, hatarudi tena. Si mabaraza haya yangekuwa mabaraza ya machozi, maana yanaondoa mtu kwenye ushirika. Mnashabikia, unapata wapi nguvu ya kushabikia? Unashabikia kwamba amefuta ushirika. Sina wewe tu wa kwako, hata mbinguni haupo. Neema ya Bwana itusaidie. Naende msalaba ni mnyonge mpo. Tunapoimba wale watu wa ubatizo waje. Yonacha ni na kutu. Wale wote wanaokwenda kubatizwa ambao makanisa yameshapitisha, tunajua, njoo. Nainamia kwako, niponye sasa Bwana, naleta vyote kwako, Nguvu roho yangu na mwili viwe vyako milele, na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, nainamia pako, niponye sasa Bwana, kwa damu yake sasa amenivuta sana, upendo hubidisha, nimtafute Mwokozi na kutumaini tu, ewe mwa. Kuna mwingine? Kuna mtu aliyesalia mahali? Na ina mia pako ni na kulia sana, naleme Bwana dhambi, pole Yesu asema, nitazifuta zote. Walipofanya matengenezo ya kuvunja, kuondoa na kurejesha, wakafanya kiapo. Asa akawaongoza watu kufanya nini? Kiapo. Wakasema, hatutarudi tena huko Mungu alikotutoa, na haya tuliyoyasikia tutayafanyia kazi. Kwa furaha, kwa kelele, wakafanya kiapo. Baada ya hayo, Biblia inasema Mungu akawastarehesha siku ngapi? Zote. Je, ni shauku ya wewe mwanakambi uliyeko hapa Mombo mchana wa leo, unasema Mungu, nataka nifanye agano na wewe la uaminifu na mambo yangu ya kwenda kutengeneza. Kuna mambo mengi ya kutengeneza. Nataka niwaambie, hatujawa na muda wa kuzungumza mengi, lakini kuna vingi vya kutengeneza. Wanawake wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato, kuna mengi ya kutengeneza. Kama umegubikwa mno na tamaa ya mapambo ya maisha haya, hautaweza. Hautaweza kutengeneza. Hautaweza. Ikiwa hauridhiki na ulivyoumbwa, hausimami kama Daudi na kumwambia Mungu, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, na nafsi yangu yajua sana. Unahangaika na kuvaa magodoro huku nyuma ili uonekane, unahangaika na kupaka rangi, unahangaika na kuweka kwenye vitu vingine mnaweka kwenye midomo mpaka mimi naogopa nikiwaona. Na Mungu anatutazama kwa huruma sana, tunakufa. Nataka nikwambie, hizo lipsticks mnazoweka, hata usiku ukirudi nyumbani ujiulize ilipotelea wapi. Umekula. Umekula. Unajua madini yanayotengeneza hivyo vitu? Unajua kwa nini wametengeneza huko wakatuletea sisi? Wangapi walishawaona watu wenye akili timamu, wasomi, wanasayansi wanaotumia hayo mavitu? Hautaona. Yaani ni hawa Waafrika wasioridhika na walivyoumbwa, utaona wanajichubua chubua. Nenda uone watu walioridhika na Mungu alivyowaumba, utaona wanahangaika hangaika. Hautaona. Mungu amekupa nywele nzuri kabisa, zinaonekana vizuri. Wewe kazi yako ni kuhangaika tu, ni kuhangaika. Leo umevaa za hizi, leo umevaa za hizi, hata wengine hamjui hayo manywele mnayovaa yametoka wapi. Na nenda usome kabisa, ni falsafa ya kimagharibi kabisa kwamba hizi zitawafaa Waafrika wasiojiamini, wenye ugonjwa wa Dharau. Kwa hiyo wewe unaweka tu, unaweka, unaweka. Hata nyingine za maiti mnaweka tu, hujui hii ni ya maiti yupi, unaweka tu, unavaa. Si uridhike na jinsi Mungu alivyokuumba. Mbona kama hizo nywele anataka kukute ulivyo na atakuita hivyo ili upate uzima wa nini? Wa milele. Hata hivyo ako kamwili unako karemba na kukatengeneza ndiko ana mpango wa kukabadilisha, hakataingia mbinguni yako. Hakawezi kwenda. Hako kanako nukanuka mpaka upulizie manadili yako, hakaendi. Hakaendi. Mruhusu tu atengeneze moyo ufae kwa ajili ya uzima wa milele. Ndio maana Paulo anasema hata mwili wangu huu ni shida, maana ninavuliwa na kuvikwa utu upya usioharibika. Sisi tuwe watu wa namna hiyo ambao tutatembea kifua mbele, tunaelewa tunayemwabudu, tunajua tunachokiamini. Tuwe na Wakristo ambao hutawakuta wiki nzima ni wengine, siku ya saba ni Waadventista wa Sabato. Wale ambao mchana wa leo wanafanya agano na Mungu wao, wanasema Bwana, kwa ajili ya kambi hili ninajitoa wakfu kwako, ninaomba unisaidie kuwa Mkristo wa kweli, naomba unisaidie. Alafu ni watu wanaomwambia Mungu, yale ulionionyesha kwenye kambi hili la kufanya matengenezo, ninakwenda kuyatengeneza. Wanaomwambia Mungu, sio swala la kanisa, sio swala la uongozi, ni swala la kwangu mimi mwenyewe, ninakwenda kufanya matengenezo. Lakini hawa ndio wale viongozi ambao wanasema, Bwana, umetuita kwa zamu hii kupiga kelele, ya kwamba tusiache kupiga kelele, tuwaambie watu dhambi na makosa yao, ili uitengeneze nyumba ya Israeli ifae, na sisi viongozi tutasimama kwa zamu zetu. Wanamwambia Mungu, utusamehe tulipofanya kwa uzembe, lakini tunafanya agano na wewe, tangu sasa tutafanya sawa sawa na neno lako. Hiki ni kiapo. Usisimame kama hauko tayari. Usisimame, hakuna shida. Usisimame, lakini kama ni tamanio lako, simama pamoja nami kama hiyo ndio shauku yako. Katika utulivu huo tuombe. Baba yetu wa mbinguni, sisi ni wale wale wa dhambi, lakini ambao mchana wa leo tumesema inatosha kukaa dhambini, inatosha kukaa na mazoea na kukaribisha katika maisha yetu ibada zisizokupa utukufu. Tumesimama kwa miguu yetu kusema Bwana, inatosha. Tumeona hasara tuliyopata, maisha yasiyo na utulivu, maisha ya kuhangaika, maisha ya wasiwasi na mashaka. Sasa Yesu, tumekukimbilia wewe. Hii miguu yetu imesimama mbele zako kwa sababu mioyo yetu imekubali kwamba tutafanya yaliyo mapenzi yako tangu sasa. Ninaomba utusaidie. Tusaidie washiriki mmoja mmoja kufanya matengenezo. Wokovu ni wa kila mtu peke yake na kila mmoja atawajibika peke yake. Tusaidie katika jina la Yesu. Kuna wengine ambao tunajua dhahiri kabisa ya kwamba majina yetu yapo kwenye vitabu vya ushirika, lakini hatuna mahusiano nawe. Kabla rehema haijakoma, tusaidie tutengeneze mambo yetu. Kuna wengine tumejificha katika vivuli vya uongozi, lakini kwa kweli tumekuacha kabisa. Tunaomba utusaidie kutengeneza mahusiano yetu nawe. Kuna wengine ambao hata mambo yetu yamekuwa wazi, lakini tumeamua kung'ang'ana kulinda ushirika wetu. Yaani tumepambana kabisa na kanisa. Ninaomba utusaidie kuwa wanyenyekevu ili ututengeneze tufae kwa ajili ya uzima wa milele. Tuna viongozi ambao tumewekwa kwenye zamu na hatutaki kufanya kazi kwa shida. Kwa hiyo tumeacha ili mradi mambo yaende. Na bahati mbaya kuna watu wengi wamepotea wakati wa zamu yetu. Ninaomba utusamehe Mungu, lakini tusaidie sasa kufanya kwa uaminifu. Neema hii uliyotupatia ya kambi hili na iwe sehemu ya baraka ambazo tutazitumia vyema, na hatimaye tuseme hakika kambi la Mombo limetusaidia kufanya sehemu yetu, na siku moja utakaporudi useme vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, na utukaribishe katika ufalme wako wa milele. Hawa watoto wako wamejitoa Kutembea nawe katika njia yao yote, naomba uwakubali. Watabatizwa katika maji, lakini ninaomba uwajaze kipawa cha Roho Mtakatifu, na katika kaburi la maji waache kila mazoea na tabia ya dhambi kwa jina la Yesu, na kutoka hapo wasimame imara mpaka parapanda itakapolia. Mchungaji Euze anatuongoza kwenye viapo. Wakati anapowasomea hawa, ninaomba iwe ni sisi pia tuliobatizwa zamani kukumbushwa yale maagano tuliyofanya nao. Sasa uwe pamoja nasi katika maandalio ya Sabato na utupatie Sabato njema yenye baraka katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.